Nini madhara ya mtu anayeacha swala kwa kusudi bila udhuru wowote?
Alhamdulillah, madhara yake huyu kwanza sio Muislamu. Kama sio Muislamu, mtu yote anaacha sala kama anasema kwa makusudi, sio Makusudi na inadi, kibri, huyu ni kafiri, sio Muislamu.
Kwa makusudi.
Mtume Muhammad anasema al-ahdu alladhi baina wa bainahum as-salah man tarakaha faqad kafar. Ahadi yetu sisi ni sala, yeyote ameacha sala amekufuru.
Ndio.
Ulama hakuna khilaf baina yao, mtu yeyote ameacha sala kwa makusudi na akili yake timamu na hajaelewa, hajatumia Kilevi yote, hajavuta bangi au nini, akili yake timamu, ni baligh, ni aqil, sala amekataa kwa jauli na kibri, huyu sio Muislamu.
Ndio. Kilevi chochote. Naam.
Kama atakufa, sisi Waislamu hataki kuingiza kwanza msikitini.
Kumsalia.
Utaingiza msikiti wakati maiti, wakati yuko hai hajaingia, na hataki kuzikwa kaburi ya Waislamu. Lakini ulama wamekhtalifiana, huyu anaacha sala, anajua sala kwake wajib, lakini anasema ndio kweli nimefanya kosa, mvivu, inshallah tasali. Huyu ulama wamekhtalifiana, kafiri au sio kafiri, lakini huyu ambaye anakataa kwa kibri na inadi, huyu ni kafiri.
Naam.
Huyu mtu aogope Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.